During my tenure as your county commander here, hakuna mtu tumewahi shika na mwanasiasa yoyote amewahi nipigia simu. So nashindwa wanasiasa yangu ni wale wale ama wamebadilika? Ni wale wale. Then the team yetu ya interior, you have no excuse then. Mheshimiwa Faisal has never called me ati Nuno yuko mkora hii na hii na hii wachiliwe. Our sister the governor has never called me kuniambia Nuno yuko mkora hii. The MCA, area MCA has never called me kuniambia ati waachilie mtu fulani. Kwani hii viongozi wamegeuka ama ni wale wale? Therefore, let's not tusilaumiane. There is a gap and that gap needs to be addressed. Kama kuna upotevu ama ulegevu pande yetu, tuseme kuna ulegevu. There must be a gap and this gap needs to be filled. Hii vijana ndogo ndogo ya 20, 50 years, 20, 16 years, 15 years itawashinda. Juzi usiku on Friday ndio hii kijana auawe mchana. That night I was here in Diani police station nikiwa napiga report nimeibiwa. And I like the response. Wapi OCS? He was the only man who was present, the OCS alinipata station. County Commander nilikupigia, niko Diani police station. Kweli ama si kweli? That was Friday night. That day Friday night. I was here. On Saturday night I was here. Kwa hivyo mimi niko in touch na nyinyi, kazi ifanyike bwana. Mchezo hatutaki. Hatutabembelezana hapa. Hii vijana ndogo ndogo hawezi shinda nyinyi. Kama vijana imeshinda nyinyi, then you have no mandate of you being here. Hamna haja. Utakuwa wananchi wanakatakata na mko hapa. Everybody, every day somebody is bleeding, somebody is bleeding. County commander yuko, OCD yuko, DCC yuko. Why are we there? Tunafanya kazi gani hapo? Haitakubalika hiyo. Haitakubalika hiyo. Kazi mpaka ifanyike na hiyo vijana mpaka tutafute. Wazee, shida ni nyinyi. I will also blame you. Hii vijana wote, hii shida yote iko kwa sababu ya upungufu pande nyinyi wazazi. Poor parenting is contributing to this problem. Mheshimiwa sasa alituambia sisi ni Waislamu. Mtoto akifika mwaka 7 mwamrishe sala. Akifikisha mwaka 10 chapa. Wazungu wanasema spare the child, spare the rod, spare the rod, spoil the child. Wewe mwenyewe you have spared the rod. Hiyo mtoto akaharibika. Kama ni mzazi, weka pingu abebe msalaba yake. Si hao ndio walitaka hivyo? Si ndio walijitakia? Chifu na assistant chief, peana jina hiyo mtoto ambaye tunasema ako 16 kwa sublocation yako, peana jina ya mzazi. Is it clear? Peana jina ya mtoto na mzazi yake. Sawa? Wabebwe pamoja so that we get them out of Ukunda. Baba, mama, utabebwa na mtoto yako kwa sababu umeshindwa na kazi, unatuharibia wewe na mtoto wote makosa moja ndani. Thank you very much.
Hawa wenye wanajihusisha kwa huu uovu wote tutawataja. Chifu, umesikia mheshimiwa amesema, na hii ni amri sasa. Diani mzima, hizo sehemu zote, Mkwakwani, Mangutu, Mwakamba, hapa kila mahali tunataka majina, kwa sababu mnayajua, mlituambia mnayajua na kila mtu anayajua. Na the other time ilikuwa inaguza wazee wa mtaa, watoto wao wengine wako ndani. Hata kama wako ndani, wewe unatuletea hiyo majina. Tuna Biblia, Yesu alisema kama kwa mwili wako sikio ndio litaleta shida, kata. Kama ni mkono, fanya nini? Kwa hivyo sisi hatujali Bwana Mwakubo, kama mtoto ni wako ama jirani yako, kazi yako, tutakata hiyo sikio. Na hiyo tumemesikia hapa, hizo majina mimi ndio nafuatilia. Na sasa kama hawa watoto hawatazisalimisha, sisi tunawaendea na tunaongea wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imani yetu iko thabiti na hatudanganyi hapa, tutawaendea. Na mheshimiwa, tafadhali hawa watu wako wasikuje kukufuata. Hey, saidia DC ameshika, si ndio? Mheshimiwa, Mheshimiwa, wewe ni MCA, tuko hapa, sitaki tupigiwe simu, mbona yule mtoto ni wa ndugu yangu, ni wa kasini yangu. Hapana, huyo ni mhalifu. Sisi tunapambana na wahalifu.
Tusizungumzie masala ya chuki sijui nini, hizo ni sababu tu, lakini kiini kimekuja na wapi? Wako idle. Wakishakuwa idle, they will involve themselves in other activities ambazo haziendani kabisa kimaadili. Pengine tutarudi kwa wazazi, kama watoto wamebaki manyumbani, tujaribu kuwatafutia njia mwafaka. Kaeni nao, wahamasisheni, wahamasisheni, waelezeni umuhimu wa wao kutojihusisha kwenye yale magenge. Itasaidia kuliko kukaa sasa hivi tunasema yes, shoot to kill, you kill them. End of the day, hiyo generation naitoa. Labda tukikaa nao tukiwahamasisha, tutawasaidia kesho watakuja kuwa mainjinia wakubwa.
Wale ambao wamekaa barabarani nyumba zao tunaona, lakini ile kusema ni mtoto wa fulani itakuwa ngumu. Naomba security, ile kitengo cha polisi sijui bado kiko wala kilienda wapi. Kama kiko, tufanye taratibu ya kutengeza hiyo polisi. Tutatembea polepole, tutasema ni nani ni nani. Naona hilo issue tutamaliza, kwa sababu tukisema security wafanyi kazi zao, security yuko ofisini, mimi niko shambani, si mimi naona mtu wa shamba.
Tafadhalini, Mheshimiwa Tumaini yuko hapa, tunazungumza naye kila siku mtaani, mpaka anashangaa, hey, wazee mnani, nimechoka hata hii mambo iseme chaka. Mheshimiwa, fanya kazi, usiogope. Kama itabidi tulete GSU hapa Diani, weka curfew kama ile ilifanyika sehemu nyingine kule, tuone ni nini inafanyika usiku na mchana hapa.
There has to be a reason to stay in school. Manake hivi tumesema wengine wapate ajira, utaajiri mtoto ambaye hana kitambulisho, utaajiri mtoto ambaye hana ujuzi wowote.
Kwa hivyo mimi naomba tujukumike kama wazazi, tujukumike kama jamii ya hawa watoto. Na watoto tunaozungumzia si swala la kazi, na hata wacha nikubali ni swala la kazi. Je, kama huna kazi ndio kwa kati mwenzako panga? Wacha nikubali kwa dakika kama mbili hivi, ukosefu wa kazi ndio unakufanya uende kwa kati mwenzako panga? Nataka tukubalie argument hiyo kwamba watu hawana kazi, wako idle, sijui what. Let me agree with that argument. Kwa hivyo hiyo ndio ni license ya kwenda kukata mwenzako panga.
Ama hata wote, one after the other. No. Ameelekeza kidole cha lawama kwa familia wenye watoto wao wameharibika na wanaomba kusaidika sahi hapa tulipo. No. Anasema hivi kwa sababu kuna incident bwana DC. Nipigieni makofi basi. Asanteni, tuendelee na mkutano. Nani matibabu ya bure huwa unaenda haya, uwe na ajenda. Asante, tumpigie makofi huyu ndugu yangu. Alafu naomba wazazi wenzangu, leo hakuna ushindi hapa. Leo tunatafuta jinsi ya kunasua majanga ambayo yametuzingira. Naona mambo ya madawa yanaongewa, lakini to my surprise kuna rehab hiyo imerudi chini, si ndio? Kwa sababu wale sugu sahii hata tuna swali na wao wako na shughuli zao, so hao wako, si ndio? Kwa wale Waislamu wangapi wanakula nguruwe? Kwa mabucha hakuna. Ni wewe hata kuongeza ndio umepania karatasi. Ah, sawa.
Na ukificha daktari ugonjwa wako kupona ni ngumu. Kwa hivyo kuna mimi.
Wa Msambweni, hamjambo. Viongozi na maafisa wakuu wa serikali wa Msambweni, hamjambo.
Rudia mojawapo ya yale yashatokea. Kwa hivyo naomba kwa heshima, kulingana na muda, niweze kurudisha na
Asante sana, mpigie makofi mazuri. Amene wanatupotosha kusema kabila hii imefanya nini, na tafadhali naomba tahadhari kwa hao wenye wako hiyo, tukiona Unaongea mambo yenye hakuna. Sasa nilikuwa nasumbuliwa kwa hiyo mtandao, hii mkutano wafanya hawataki kwenda shule. Hiyo swali mtanijibu. Je, wazazi wa tukihubiri nyumba kwa nyumba, TVET ya Msambweni kwa mfano 600 pocket money. Tunaelewana jameni? Na sisi hiyo wimbo Msambweni kutoka
Tuache hii maneno ya kutupiana lawama. Na mtu akija akikwambia eti waulize hawa wazee wetu hawa, ukiuliza hawa wazee wetu wale walioajiriwa labda miaka hiyo wakati wao, yule mtu ambaye anauliza kazi ana miaka 14. Majority katika wale vijana, majority 70% wako chini ya. Mimi mwenyewe juzi Jumamosi hii ile nyingine mshatoka mkuta, mimi nimekaa kama hivi kwenye mti, kama hakukuwa na security, tuwafanyie nini vijana wetu? Wazazi, mkutano twende tusikize, angalau utapata jambo moja ama pili, jambo mbili litakusaidia.
Declaration yenye tunasema hapa leo ni kwamba
Mtoto ya miaka 18 ya 14 anafanya nini nyumbani na shule imelipwa na shule na usome. Wengine wetu mnaoona hapa hatukusoma sababu tulitaka kusoma, tulisoma kwa sababu ilikuwa ni lazima.